Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo sasa hivi kukwema, na karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kumewaka serikalini. Rais William Ruto ameonywa akiwa katika taifa lile la China. Tunaenda kuangazia mengi, lakini la kwanza naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, sijafika kwa studio, lakini nikifika kwa studio nitakuwa naonekana kwa picha. Naomba tu ikiwa unatazama uweze kutukabidhi a like ama kutupea a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Sasa Rais William Ruto alianzisha ziara yake rasmi katika taifa lile la Uchina, na leo ni siku ya tatu mfululizo. Lakini akiwa katika taifa lile, vijembe vya maneno vinaendelea kurushwa katika taifa letu la Kenya. Siku ya Alhamisi, aliyekuwa waziri wa Wizara ya Kilimo Mithika Linturi aliweza kutoa onyo kali huku akisema ya kwamba penye imefika lazima jamii ya Meru iheshimiwe liwe liwalo liwalo na liwe, kwa sababu waliweza kuunga mkono serikali ya sasa kupitia kura zao zaidi ya maelfu, na akasema ya kwamba sasa penye imefika jamii ya Meru wameweza kuerefuka na hawawezi kudanganywa tena. Naomba tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize sauti ya Mithika Linturi, tusikize vile anatoa onyo kwa Rais William Ruto ama serikali ya Kenya. Kwanza,
Lazima heshima ya watu wa Meru irudi. Tumechoka kudharauliwa, tumechoka kuangaliwa na macho asifu. Sisi ni watu ambao maana our 800,000 votes must count, and we are now clever more than before. Tulikubali tukaamini, sasa madharau ni tele. So what I'm saying, I am telling the current administration, hata kama tuliingishwa box kama Wameru, tukakubali mambo yote bila kuandikiana, wengine wakisaini agreements wakiwa na vyama vyao, sisi hatukukubali, hatukuenda na chama ama nini. Kama hiyo heshima sio ya kutosha, tumeelimika, tumekuwa zaidi, tumekuwa na akili zaidi. So going forward, we have learned from our own past mistakes.
sauti hiyo ni ya Mithika Linturi aliyekuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza na baadaye aliweza kusimamishwa kazi. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Ruto's former CS is still warning the current administration. Matamshi ya Mithika Linturi yanamaanisha nini? Point number 1. Meru community is done with President William Ruto politically. Yaani jamii ya Wameru wamemalizana kamwe na rais wa sasa, na ikifika katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 hawawezi kumuunga mkono, kwa sababu umesikiza amekuwa akisema ya kwamba walikuwa wanadanganywa, lakini sasa hawawezi kudanganywa tena. Ikumbuke kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2025 Rais William Ruto alikuwa katika eneo la Meru akasema ya kwamba tunaendelea na mazungumzo na Mithika Linturi na aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita Peter Munya, jambo ambalo liliweza kukataliwa na Peter Munya, na niliweza kufanya uchanganuzi huo wakati alisema ya kwamba hatupo kwa mazungumzo yoyote na Rais William Ruto, na sasa penye imefika na vile inaonekana jamii ya Meru wamejitoa na hawawezi kurudi katika serikali ya Rais William Ruto kwa sababu amesisitiza akisema ya kwamba hawatadanganywa tena. Kwa hivyo Meru community is done with President William Ruto politically. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Meru community is eyeing to form their own political party. Yaani vile inaonekana jamii ya Meru lazima watakuwa na chama ambacho wanatumia kwa mazungumzo yao, kwa sababu Mithika Linturi anadai kwamba waliweza kumwamini rais wakaingia katika chama cha UDA, lakini baadaye heshima kidogo iliweza kupungua kwa sababu aliweza kusimamishwa kazi na sasa hivi hana kazi, na amesema ya kwamba sasa hawatadanganywa, watakuwa na chama chao cha kisiasa. Lakini vile inaonekana Mithika Linturi wataenda kuungana katika kambi ya kisiasa ya aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ametangaza rasmi na kusema ya kwamba atafanya uzinduzi ama atazindua chama chake cha kisiasa ambacho kitatumika kama gari katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na amesema ya kwamba mwezi ujao wa 5 ni siku ambayo ama ni mwezi ambao wanaenda kufanya uzinduzi rasmi wa chama cha kisiasa. Huenda jamii ya Meru, ingawa tuliweza kusikia kuna siasa ambazo zinakuja za kudivide kwamba tuko na Mount Kenya West na Mount Kenya East, yaani mlima Kenya magharibi na mashariki. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Wameru vile wanazungumza, wanaenda kuungana na Rigathi Gachagua na kuenda kutangaza ni nani anaenda kupeperusha bendera katika muungano ambao unatarajiwa kuundwa. Na tumeona katika siku za hivi majuzi aliyekuwa waziri Dr. Fred Matiang'i akirudi katika taifa letu la Kenya, hata Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ameweza kusema ya kwamba wako pamoja. Aliyekuwa waziri ambaye ni kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, wako pamoja, wanaendelea. Kuna kitu kinaendelea kuundwa sasa hivi. Hata chama cha aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, Jubilee, kupitia katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, amekuwa akisema ya kwamba Wakenya wote, yule ambaye wamepitisha, yule ambaye wamekubali kwamba ataweza kubadilisha taifa letu la Kenya haswa kiuchumi, kimaendeleo, si mwingine ila tu ni waziri Dr. Fred Matiang'i. Kumaanisha sasa hivi vile inaonekana wengi wale ambao walikuwa nyuma ya rais wa sasa wamegeuka. Wengi wanaendelea kujiondoa baada ya Raila Odinga kuingia katika serikali na kuunda serikali ambayo inaitwa broad based government. Kumaanisha Wameru sasa wamejiondoa. Tuliona hata chama cha ODM kupitia baadhi ya wanachama, gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o naye akirusha vijembe akimuonya Rais William Ruto kwamba anataka kurudisha taifa la Kenya katika enzi zile za Nyayo wakati hakukuwa na devolution, kwa kushikilia baadhi ya hela ambazo zinastahili kutumwa katika makaunti ili kufanya maendeleo. Kumaanisha hata chama cha ODM sio wote wako katika serikali. Kuna wale ambao wako kwa serikali na kuna wale ambao hawapo kwa serikali. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini nikifika kwa studio nitakuwa naonekana kwa picha. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tutakado kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kuwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, hata katika mtandao ule mwingine kwa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupea like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.